Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Mimi nataka nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais Samia, kwanza kwa kuniandikia barua kupitia Dr. Nchimbi kunikaribisha rasmi kwenye kikao kilichomalizika Dodoma. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa safarini, kwa hiyo nilipopata ile barua nikasema, Mungu wangu, mbona tena napitwa na vitu vingine? Mheshimiwa Rais amenikaribisha, mwenyekiti wa chama amenikaribisha na mimi niko mbali. Kwa hiyo lakini ule ni moyo pia ni mzuri, ni moyo mzuri, amenionyesha moyo mwema wa kunikaribisha. Na msisitizo ulikuwa ni mkubwa sana kwamba lazima balozi, hebu ongea vizuri, msisitizo ongea kifupi, usikoleze sana bwana.
Asante, asante baba.
Maana unajua huyu ni mtume, anaweza kuanza kuhubiri hapo sasa hivi.
Msisitizo ulikuwa mkubwa kwa sababu walikuandalia, walisema wanakulipia usafiri, usafiri wowote unaotaka kwenda nao, malazi, chakula, kila kitu walikuwa wamekuandalia.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunialika kama mwenyekiti wa chama na pia Dr. Nchimbi kwa kunialika. Sasa lakini pia napenda, maana mimi nilitumiwa ujumbe kwa kwenye WhatsApp, kwa hiyo nikawaambia na wabariki katika huo mkutano wenu, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo walisema amina, walijibu amina, nabii mkuu amina. Sasa mimi nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa na chama kuwa mgombea wa urais kwa mwaka huu. Ongeza basi makofi. Sawa sawa. Lakini pia bado umesimama, napenda nimpongeze pia Dr. Nchimbi kwa kuwa mgombea mwenza, kuteuliwa. Nataka nimpongeze pia, maana aliniandikia kwa cheo tofauti, sasa akatoka kwenye mkutano huo huo kwa uteuzi tofauti. Kwa hiyo hili ni jambo zuri. Jamani, mnaonaje? Siwapigie makofi. Na mimi sinaga mbili. Mimi hii huduma mnavyoona tumekaa hapa kwa amani, cheti cha usajili kimesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye rais wake ni Samia. Kwa hiyo mimi sina ngapi, siwezi kumsifia mtu mwingine ambaye bado hajafika kuwa rais. Akishafika kuwa rais tutajua, lakini kwa sasa rais wetu ni Samia na ndiye mgombea urais, na mimi nampa shavu pamoja na uongozi wake wote. Kwa hiyo unajua yeye ndio ambaye anatuongoza sisi nchini. Na yani rais akisema hawa wafutieni usajili, hatuna kitu. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo muunge mkono anayekuunga mkono. Kwa hiyo na nyie wanangu mlio vyama mbalimbali, jitahidini basi mumpende Rais Samia na mpigie kura pia. Vyama vyenu endeleeni navyo, lakini mumpende rais na mumpigie nini, ili kazi zifanyeje? Imeisha kuwa hiyo. Basi twende na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.